Naam, karibu mtazamaji. Mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Gideon Mbogo. Katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki hii leo tutakuwa tukiangazia maslahi ya watoto wanaozaliwa na wanaoishi na ulemavu humo nchini, tukikuuliza unadhani maslahi yao wanashughulikiwa jinsi inavyostahili. Tutakuwa na kisa cha mmoja wa watu ambao wanawakusanya watoto wanaoishi na ulemavu kule katika mtaa wa Kibra na kuwasaidia. Je, alifikia vipi kutekeleza jukumu kama hilo? Tutakuwa tukiangazia mengi katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, lakini kwanza kabisa mfanyabiashara Perry Mansuka Sangara ambaye ni mmiliki wa shamba la Patel eneo la Solai kaunti ya Nakuru, meneja katika shamba hilo Vinod Jaya Kumar na mkurugenzi wa idara ya maji kaunti ya Nakuru Johnson Kamau Njuguna watazuiliwa rumande katika gereza la Naivasha hadi siku ya Jumatatu ambapo mahakama itaamuru iwapo wataachiliwa kwa dhamana. Tupate taarifa hiyo. Tukiwa bado mahakamani ni kwamba mahakama ya rufaa imefutilia mbali ushindi wa mbunge wa Embakasi South Julius Mawathe. Kesi hiyo iliwasilishwa kotini na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Irshad Sumra, na kwamba aliwasilisha kesi hiyo akitaka kupinga jinsi ambavyo uchaguzi huo wa mwaka uliopita ulivyoandaliwa. Mahakama Kuu ilikuwa imeidhinisha ushindi wa Mawathe kabla ya Sumra kuelekea katika mahakama ya rufaa na kupinga kuchaguliwa kwake. Sumra ambaye ni wa chama cha ODM alihimiza mahakama kwamba uchaguzi huo haukufanyika katika njia inayofaa. Sumra amesema kwamba yuko tayari kujitosa tena kinyang'anyironi.
The certificate issued by the Election Court pursuant to Section 86 of the Election Act is hereby set aside and substituted with a certificate that the second respondent was not validly declared as having been elected as a member of National Assembly for Embakasi South, held on 8th August 2017. We are live to the Supreme Court case of Muya case, where it was held, and we quote, having noted that, and we have noted the errors made by the first respondent, as well as the discrepancies that arose out of the scrutiny exercise. In the circumstances, we do not agree the election for the member of National Assembly for Embakasi South constituency was conducted in accordance with the law. We find this appeal must succeed. In the result, we make the following.
I would like first of all to thank Allah subhanahu wa ta'ala and my able lawyers. Bana Noroje, Bana Kandere, you have done a great job. I would like to thank my party leadership who have always been with me. I would like to thank my party leadership, my supporters. I would like to thank each and everyone who prayed for me. And important of all, Embakasi South people, mulipiga kura na muliibiwa. Leo haki imepatikana. And kama Mawathe ni mwanamume, asiende Supreme Court, aje akutane na wananchi, wananchi wachague kiongozi yao.
Kwingineko, naibu wa rais William Ruto leo amepinga madai kuwa anaendeleza siasa huku akiahidi kuwa serikali itafanya uchunguzi wa kina kabla ya kutoa hela zaidi za kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias. Ruto ambaye aliandamana na viongozi kutoka magharibi mwa Kenya akiwemo waziri wa michezo Rashid Echesa amesema kuwa nia ya serikali ya Jubilee ni kuboresha maisha ya wananchi. Baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo walitangaza kuwa watampigia debe katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022.
Ruto na kikosi cha serikali walikuwa magharibi mwa Kenya na pengine kwa kutaka kuteka nyoyo za wakulima wa miwa akaahidi ufufuzi wa kiwanda cha sukari cha Mumias ambacho yaelekea kwa sasa kimeporomoka.
Sasa tumesema lazima kuwe na turn around plan ya Mumias kwa sababu tumeweka pesa na bado iko na matatizo. So we must look at it in depth. Inaonekana pesa peke yake haiwezi kusuluhisha mambo ya Mumias. Kuna mambo mengine lazima inyoroshwe kule ndani kwanza.
Na japo hilo halipo katika wizara yake, waziri wa michezo Rashid Echesa akatoa takwimu za fedha zilizotengwa kwa ufadhili, wengine wakitaka sukari haramu iliyonaswa kuteketezwa.
Kwa na my counterpart wa Treasury tumekubaliana ya kwamba in the next 2-3 weeks tutakuwa tunapata 1.6 billion Kenya shillings katika kampuni yetu ya Mumias. Sisi tunasema hata kama ni wetu na amepatikana na ufisadi, Akae kando, investigation ifanywe, kampuni yetu iendelee.
Kile kitu iliua Mumias Sugar ni sukari kutoka Brazil. Hii sukari imetolewa kutoka Brazil, tunataka yote ichomwe.
Licha ya kuwa hafla ya kuzindua mradi wa barabara, siasa zilichukua nafasi, wanasiasa wakiahidi kumuunga mkono naibu wa rais katika siasa za mwaka 2022 pindi tu kipenga cha kinyang'anyiro cha kutafuta hifadhi katika ikulu kitakapopulizwa.
2022 ni William Ruto.
Wakati ya kufanya kazi mnasema tafuta Ruto, lakini siku ya kupiga kura mnaniambia Tibim. Sasa nyinyi kweli mko na plan namna gani nyinyi?
Naibu wa rais alizuru eneo la magharibi na kuanzisha miradi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma na ile ya Kakamega. Naibu wa Rais William Ruto ametetea ziara zake ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika siku za hivi karibuni, akisema kwamba anatekeleza majukumu yake ya kiuongozi. Willy Lusigeni nikiripotia KTN News, Musanda, katika kaunti ya Kakamega, Mumias Magharibi.
Mbunge wa Ainabkoi William Chepkut amewasihi viongozi na wanachama wa Jubilee kukoma kuingiza siasa za mwaka 2022 kwenye sakata ya sukari, huku akiwataka wabunge wenzake wa North Rift kujiepusha na kutaja viongozi wakuu kwenye sakata hizo, hasa familia ya Rais Uhuru Kenyatta, bila kuwa na ushahidi wa kutosha. Hali kadhalika amewataka viongozi hao kuhubiri amani.
I want to appeal particularly to Cornelia Serem, MP for Aldai, and MP for Kapseret, Mr. Oscar Sudi, to desist from talking about First Family. You all know, Kenyans, that the founding father of the Republic of Kenya, His Excellency the late Mzee Jomo Kenyatta, struggled for this nation.
Kwingineko, jamaa na marafiki wa marehemu seneta wa Migori Ben Oluoch leo hii wamekutana katika kanisa la Adventista eneo la Lavington kwa ibada ya wafu, ambako viongozi mbalimbali wamemkumbuka seneta huyo kama mtu aliyekuwa mnyenyekevu na mwenye bidii ambaye alitumia muda wake kukuza vipawa vya watu. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaripoti kwamba marehemu atazikwa Jumatatu wiki ijayo.
Katika kanisa la Adventista eneo la Lavington, Nairobi, mwili wa mwenda zake seneta wa Migori Ben Okello Oluoch ukatandazwa na kitambaa maalum kilichokuwa na rangi za chama cha ODM.
Is our portion that one day, one glorious morning, we will be reunited with our colleague and our friend in heaven.
Jamaa na marafiki wakimkumbuka marehemu katika siku za uhai wake kwa ustadi wake wa lugha ya Dholuo kwenye kituo cha redio cha Ramogi, mbali na heka heka zake siasani.
I've been there when Ben was planning for the education of his elder children. I've been there when Ben was planning for his own advancement in education. I've been there when Ben decided he wanted to take a plunge into politics.
He was actually the first person who hosted me in Ramogi Radio. And that is when the Ramogi people discovered that there was Pamela with a lot to say about Migori County and Kenya as a whole.
Gavana wa Migori Okoth Obado na spika wa Seneti Ken Lusaka wakituma wawakilishi kuwasilisha mkono wao wa buriani kwa marehemu aliyefariki akiwa na umri wa miaka 52.
Ben provided a platform in his shows for upcoming and established politicians. He also promoted local music artists, hosting both secular and gospel music artists.
Mwili wa mwenda zake utasafirishwa kwa ndege Jumapili hii kabla ya mazishi yatakayofanyika Jumatatu nyumbani kwake Kanyimach, eneo la Rongo, kaunti ya Migori. Cecilia Wakesho, KTN News.
Naam, na kwa waombolezaji wote tunawapa pole. Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Ijumaa, unajua kwamba makala ya Mirindimo yako tayari. Tuangue kicheko kidogo, tufunge wiki tukiwa tumefurahi. Kwa hivyo usiende mbali.